Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu wa kipindi hiki cha tafsir, tukiwa katika sura mpya kabisa ambayo inaitwa Suratul Hashr. Sura hii inaelezea vitu vingi sana. Miongoni mwa makusudio ya hii sura ni kudhihirisha nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake, lakini pia kuonyesha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapenda waumini. Lakini pia katika hii sura tutajifunza ukubwa na umuhimu wa kuhifadhi makubaliano na mapatano ambayo yako baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake, baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake, lakini pia mapatano baina ya sisi kwa sisi. Tunapoyavunja nguvu zetu zinaharibika, nguvu zetu zinakwisha. Kwa hiyo tusikilize kwanza kisomo cha mwanzo wa hii Suratu Hashr kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Zain Muhammad Ahmad. Kisomo cha Sudani hiki kizuri sana, alafu kisha turudi katika somo letu la tafsiri katika Suratul Hashr. Falyatafaddal mashkuran. Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kipindi hiki, baada ya kusikiliza kisomo hiki kutoka kwa Sheikh Zain Muhammad Ahmad kutoka Sudani huko mitaa ya Khartoum. Turudi katika tafsiri yetu tukiendelea kuizungumzia tafsiri ya Suratul Hashr. Ndugu zangu katika imani, hii sura ni miongoni mwa sura ambazo zenye mafunzo makubwa kwa umma wa Kiislamu, na kila Muislamu anatakiwa afuatilie maana hii sura kwa lugha yake ya Kiingereza, ya Kiswahili, ili aweze kujua nini kinachozungumzwa katika sura hii. Kwanza kabisa tupate picha ya sura hii. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Madina, alivyohama kutoka Makka akaenda Madina, katika mji wa Madina alikuta kuna watu wa aina tatu. Watu wa kwanza aliwakuta kuna Mayahudi, miongoni mwa Mayahudi wanaitwa Banu Nadhir, na akakuta Mayahudi wengine ambao walikuwa wanaitwa Bani Quraidha, na akawakuta watu wengine ambao sio Mayahudi wa Bani Nadhir wala sio Mayahudi wa Bani Quraidha. Kwa hiyo katika wale watu ambao walikuwa si Mayahudi walikuwa ni Waislamu wengi miongoni mwa wale ambao walioingia katika Uislamu kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kugundua kwamba hawa Mayahudi hawa wana matatizo makubwa yakiwemo ya unafiki na kutengeneza njama za kuwadhuru Waislamu, kwa hiyo Mtume akaona afanye nao makubaliano na mapatano. Kwa akawaita wale Mayahudi, wakakaa wakakubaliana kwamba wale Mayahudi wasimpige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwapige vita wale Mayahudi, na waishi salama lakini chini ya makubaliano haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume kwa wahi kwamba awafanyie makubaliano yale. Kwa hiyo baada ya hapo wakaishi kwa muda katika vita vya Badr. Baada ya kumalizika vita vya Badr, Waislamu wakashinda. Baada ya kushinda Waislamu, ikaja vita nyingine ya Uhud. Baada ya kuja vita ya Uhud, yakatokea matukio mazito ambayo yalikuwa ni funzo kwa umma wa Kiislamu. Matukio hayo yaliyotokea ni swala la waumini kwenda kukimbilia ngawira ambazo ni mali zinazopatikana katika vita. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya Waislamu kupigwa mpaka wakakimbia. Baadaye ndio Mwenyezi Mungu akaleta nusra kwa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu walipata madhila kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuambia kwamba wasitoke katika ule mlima unaitwa Jabal Rumat. Wale waliokwenda katika mji wa Madina wakatembelea ile sehemu ya Uhud, wameiona jinsi ilivyo. Sasa wale Mayahudi baada ya kukhalifu ahadi, baada ya vita vya Uhud, wakafanya njama ya kuwapiga Waislamu. Hapo wakawa wamevunja yale makubaliano ambayo yaliyokuwepo. Matokeo yake ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanye haya tunayoyasoma leo hii katika hii sura yetu. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umepata picha ya hii sura ya Suratul Hashr. Suratul Hashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa sura ameanza kwa kusema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul hakim. Asema Mwenyezi Mungu kwamba vimetukuka, vimemsabih Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi vinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii aya kuna kuthibitisha kwamba kila unachokiona duniani na mbinguni kinamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kama humsabih Mwenyezi Mungu, wewe kama humwabudu Mwenyezi Mungu, hufanyi ibada, kaa ukijua kwamba mapungufu ni ya kwako wewe, lakini vipo viumbe vya Allah Tabaraka wa Taala vinavyomtukuza na kumheshimu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa kwamba hatuoni vinamwabudu kivipi, lakini vyote vimeumbwa kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio fitra Waislamu, hii ndio fitra. Bimaana Mwenyezi Mungu hawezi kukuleta bure kwa sababu hujaomba maombi yoyote kwamba Mungu nataka mimi nije niwe kadha wa kadha wa kadha. La, umekuja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka kwake, kwa unawajibika kufuata sheria na taratibu alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea sasa kusimulia kisa cha Mayahudi wa Banu Nadhir na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake na kwa uwezo wake ndiye ambaye aliyewatoa wale watu Mayahudi waliokufuru katika majumba yao, li awwal hashrin, katika uhamisho na uhamiaji wa kwanza. Mayahudi walikuwa na uhamiaji wa aina mbili. Uhamiaji wa kwanza walitoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukiuka na kupinga mkataba na makubaliano waliokuwa wameahidiana baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hawa Mayahudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anathibitisha akasema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyewatoa hawa Mayahudi min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, yani Mayahudi waliopewa kitabu, min diyarihim, katika majumba yao, li awwalil hashr, katika uhamisho wa kwanza. Ukisoma tafsiri, vitabu vya tafsiri wanasema walitoka Madina wakahamia katika nchi za Sham. Enzi hizo nchi ya Shamu ilikuwa sio hii ambayo tunaijua ambayo mji mkuu wake ni Damascus. Nchi za Shamu zilikuwa ni nchi zote zinazozunguka zikiwemo Palestine, Suria na Jordan na nchi zingine za huko. Zote zilikuwa zinahesabika ni nchi za Sham. Kwa hiyo Mayahudi wakatoka hapo wakaenda huko, wakatoka Madina. Kisha Sheikh anasema hum Banu Nadhir, ni Mayahudi wa Bani Nadhir. Wa hum rahtun, nalo lilikuwa ni kundi min alyahudi, la Mayahudi, min dhurriyati Harun, ni katika kizazi cha Haruna. Walikaa Madina zamani, na ndio maana unaona utasikia baadhi ya vyombo vya habari chokochoko kwamba Mayahudi wanataka mji wao wa Madina kwa sababu wao ndio waliokaa mwanzo. Lakini tunasema hizo ni siasa tu ambazo hazina mashiko yoyote. Lakini hawa waliokaa hapa ni Mayahudi ambao walikuwa ni masalia ya kizazi cha Haruna, kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Dr. Al-Ashqari, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Asema nazalu al-Madina, walifika katika mji wa Madina, fi fitani Bani Israil, katika zama za fitna ya Banu Israil. Faghadaru bin nabii sallallahu alayhi wasallam, wakafanya khiana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada an ahaduhu, baada ya kuwa wamemwahidi, wasaru alayhi min almushrikina, wasaru alayhi min almushrikina, na badala yake sasa wakawa kinyume cha yale makubaliano na kutaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Fahasarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alichokifanya Mtume cha kwanza kabisa alikusanya jeshi dogo, alafu baadaye akawateka wale Mayahudi. Inasemekana kwamba katika wale Mayahudi kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo akasikia mipango yao baada ya vita vya Uhud kwamba tufanye hivi, tufanye kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo alichokiona kwamba yule Muislamu alikuwa na imani thabiti, akaona la, haiwezekani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuletea dini, katuletea maisha bora, kwa hiyo ni lazima nifikishe hizi taarifa ili Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wasidhurike. Kwa hiyo akakimbia kuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, akakusanya jeshi, wakazungukwa wale Mayahudi wa Banu Nadhir, na ndipo ambapo walipoamriwa kutoka na kuhama, waondoke Madina waende kuishi huko wanakotaka. Katika baadhi ya tafsiri wanasema walikwenda katika nchi za Sham. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazunguka. Baada ya kuwazunguka maa almushrikina, pamoja na washirikina wenzake waliokuwemo katika hiyo njama. Fahasarahum Rasul sallallahu alaihi wasallam baada an aduhu, baada ya kuwa walikuwa wamemwahidi kwamba hawatashiriki katika vita vya aina yoyote. Waswaru alaihi, na wakamudhi. Fahasarahum Nabii sallallahu alaihi wasallam hatta radu biljala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia imma muondoke au tuwapige vita tuwaue. Kwa hiyo wakaona sasa jambo la kuuliwa ni jambo zito, kwa hiyo hapa bora tufunge virago tuondoke. Kwa hiyo wale Mayahudi katika Banu Nadhir wakafungasha kila kilichokuwa chao wakaondoka. Qala al-Kalbi, amesema huyu mwanachuoni Kalbi, kanu awwal man ujliya min ahli alkitabi min jaziratul arabi, kwamba huku kutimliwa huku na kufukuzwa kulikuwa ndio kwa kwanza kutokea katika visiwa vya Kiarabu, katika jaziratul Arab. Thumma ujliya akhiruhum fi zaman Umar, na kisha wengine wakafukuzwa katika hao Mayahudi katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliwatimua Mayahudi walikuwa wamebakibaki katika mji mtukufu wa Madina. Fakana jalauhum awwalu hashrin min al-Madina, ikawa kufukuzwa kwao ndio mwanzo wa uhamiaji, mwanzo wa kuhama, mwanzo wa kuhamishwa Mayahudi katika mji wa Madina. Nadhani tuko pamoja ndugu zangu katika imani. Kisha anasema wa akhiru hashrin ijla Umar, na alikuwa mwisho wa kuhama alikuwa ni kwa Umar alikuwa kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunagundua katika hizi aya kwamba makafiri walipewa mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam waishi na maswahaba na Mtume katika mji wa Madina kwa salama na amani. Kwa hiyo wakaishi miaka kadhaa, miaka mingi wakaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo wale Mayahudi kama kawaida yao wakafanya njama ya kumpindua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaudhi maswahaba radhiallahu ta'ala anhum katika zama zile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifichua ile siri, ikamfikia Mtume, Mtume ikawa ni sababu ya kuwafukuza. Kwa hiyo tunasema ni muhimu sana ndugu zangu katika imani kuhifadhi makubaliano ambayo yamo baina ya watu. Kama kuna mambo ambayo umekubaliana na mtu, basi ni wajibu kuyahifadhi. Baada ya kuyahifadhi na kuyatunza, ndipo mtu anapata amani na salamu ya kuishi. Turudi haya masala yanataka kufanana na masala ya ndoa. Ndoa ni makubaliano makubwa mazito ambayo yanakuwa baina ya mume na mke, na Mwenyezi Mungu kayaita kwamba ni makubaliano mazito ambayo sio jambo la kawaida. Unaenda kuishi na mwenzako ambaye hamna akili sawa, hamjazaliwa katika tumbo moja, kila mmoja na baba yake, kila mmoja na mama yake, kila mmoja na ndugu zake, kila mmoja na mji wake. Kwa hiyo mnakuja mnaishi. Ili muishi salama, maisha bora yenye furaha, ni lazima kulinda makubaliano na mikataba na mipaka iliyowekwa katika maisha ya ndoa. Na ndio maana kila unapoona kuna kuvunjika familia, kuna kuachana mke na mume, lazima kutakuwa kuna kimoja kimevunjwa katika haya mambo. Na hili nimependa kulikumbusha katika nukta ya kulinda makubaliano. Tunapoacha kulinda makubaliano katika maisha yetu, tutaishi maisha mabaya. Tunapoacha kuchunga makubaliano katika nchi zetu, Tutaishi bila amani. Tunapoacha kuchunga makubaliano baina ya watu na watu duniani, tutaishi maisha ya dhiki. Na ndio maana unaona kwamba kuna vita katika nchi mbalimbali, kuna fujo katika nchi mbalimbali kwa sababu ya kuvunja makubaliano. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutakuwa na nguvu na tutakuwa salama iwapo tutakapolinda makubaliano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makubaliano yetu sisi na nani? Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa amani na salama tutakapolinda na kuheshimu taratibu za nchi zetu, lakini pia taratibu na heshima ya viongozi wetu. Hapa tutakuwa na amani, tutakuwa na salama ndugu zangu. Tofauti na hapo tutaishi katika dhiki, na hili halitakiwi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizileta picha hizi kutaka tujifunze kutokana na matukio. Na Muislamu mwenye akili anaangalia matukio yanavyokwenda na anajifunza kutokana na kile anachokiona. So ufumbe macho tu, ufumbe macho, au vile unavyotaka wewe ndio ufuate hivyo. La, lazima kuna taratibu, kuna nidhamu, kuna kila kitu lazima kifuatwe, tuzilinde ili tuweze kuishi katika amani. Hawa Mayahudi hawa walifukuzwa hawa kwa sababu ya kukiuka makubaliano ambayo yaliyokuwa baina yao wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuendelee katika hii tafsiri. Ni tafsiri muhimu muhimu sana, na Muislamu ajitahidi kufuatilia. Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza katika aya hii, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr. Asema Mwenyezi Mungu, ma dhanantum an yakhruju, ma dhanantum an yakhruju, kulingana na walivyokuwa wamejikamilisha, wamejizatiti wale Mayahudi, hakuna Muislamu yoyote ambaye aliyedhani kwamba wale Mayahudi wataondoka Madina. Wana mashamba makubwa, wanamiliki pesa, wanamiliki uwezo, wamejizatiti, wana familia, wana watoto, wana kila kitu. Nani atawatoa pale? Hakuna mtu yoyote katika Uislamu ambaye aliyedhani kwamba wale Mayahudi wataondoka. Ai, Sheikh anasema ma dhanantum ayuha almuslimun, wenyewe Waislamu hamkudhani kabisa anna Bani Nadhir, kwamba wale Mayahudi katika Bani Nadhir yakhrujuna min diyarihim, wataondoka katika zile nyumba, katika nyumba zao zile, katika mji wa Madina, kwamba wang'atuke tu waende. La, hakuna aliyedhani jambo hilo. Liizzatihim, kwa ukubwa wao na utukufu wao waliokuwa nao, wamanatihim, na ngome walizokuwa nazo, wakanu ahla husunin mania, na walikuwa na uwezo wa kipesa, wana watu wanajuana nao katika makafiri wakubwa, wana makubaliano na mikataba mingine na makafiri wengine. Kwa hiyo walikuwa wamejijenga katika mji wa Madina. Kwa hiyo hakuna Muislamu aliyedhani kwamba hawa watu wataondoka. Kisha waaqar wa nakhil, mbali na hapo walikuwa na quwwatun madia, walikuwa na mpunga, walikuwa na mshiko na pesa. Samahani kutumia neno mpunga, lakini ndio maneno ya vijana hayo, kwamba hawa Mayahudi pamoja na kwamba walikuwa na kila kitu, lakini walikuwa na pesa. Lakini sio na pesa, wakati huo utajiri mkubwa ulikuwa ni kumiliki mashamba ya mitende. Kwa hiyo watu hawa wa Mayahudi Banu Nadhir walikuwa wamemiliki pia miti na mashamba mengi ya mitende katika mji wa Madina. Wa ahlu adadin wa iddan, na hawa walikuwa ni wengi, lakini pia walikuwa na maandalizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah. Lakini pia Mayahudi wenyewe baada ya kusikia kwamba kuna mpango wa kuwaondoa, walikuwa wanawacheka tu, wanasema nani anaweza kututoa katika mji wa Madina? Huu mji wa Madina hatutoki sisi, tuna kila kitu katika mji wa Madina, tumejitosheleza katika mji wa Madina, kwa hatuwezi kutoka. Kwa hiyo wao wenyewe kwa vichwa vyao vibovu wakadhani kwamba hakuna mtu ambaye atakayeweza kuwaingilia na kuwafukuza katika mji wa Madina. Ai wadhanna Banu Nadhir anna husunuhum tamnauhum min ba'si llah, na wakadhani wale Mayahudi kwamba yale maandalizi yao kwamba yatawaziwia na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaowateremshia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusimulia, faatahumullahu min haythu lam yahtasibu waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme, Mwenyezi Mungu ana nguvu, na ndio maana miongoni mwa makusudio ya aya hii au ya sura hii ni kubainisha na kuweka wazi nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, Mwenyezi Mungu akawaadhibu katika sehemu ambayo wasiotarajia. Sheikh anasema hapa, ai maana yake Atahum amrullah, iliwafikia adhabu ya Mwenyezi Mungu, min jihatin lam yakhturu balahum, katika upande ambao hawakuwahi kufikiria kabisa kwamba watavamiwa na adhabu kupitia upande huo. Annahu yaatihim amruhu minha, kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu kupitia katika hiyo njia waliopata hiyo adhabu. Wa huwa nayo annahu subhana, ni kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amara nabiyahu, yani hiyo njama, hiyo njia ya adhabu ilivyokuja, Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake biqitalihim, awapige vita, wa ijlaihim, na wafukuze. Wakanu la yadhunnuna anna al-amra, na walikuwa hawadhani kwamba jambo hili la kupigwa vita yasulu ila dhalika, litafikia huko. Yani yale maneno walikuwa hawadhani kwamba itafikia kupigana vita. Bal kanu indahum bal kanu inda anfusihim a'azzu wa aqwa, bali wao walidhani kwamba wale watu wataheshimiwa, watalindwa kutokana na yale ambayo waliokuwa nayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ya Rasulullah, kawapige vita. Lakini wakati wa kupiga vita, wakati jeshi linaandaliwa kuwapiga vita Banu Nadhir, angalia Mwenyezi Mungu alifanya nini? Akaingiza jeshi lake kwa upande mwingine wasiojua. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Angalia Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, ana uwezo wa kila jambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatia tu hofu katika nyoyo zao. Wale Banu Nadhir wakiona Waislamu tu wanatereka, wanakimbia. Wakimwona Muislamu hata kama ni mtoto mdogo, bora ni Muislamu tu, basi wale Mayahudi wakawa wanaogopa. Wakadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Mwenyezi Mungu akatia hofu na shaka katika nyoyo zao. Baada ya kukamilika hilo, angalia Mwenyezi Mungu akasema ile shaka ilikuwa nzito, ile shaka ilikuwa kubwa mpaka kiasi cha kufanya hili. Yukharibuna buyutahum biaidihim wa aidi lmuminin, wakawa sasa wanaamua wenyewe wajivunjie vunjie, wabomoe bomoe nyumba zao. Kwa hiyo ile shaka kwamba hapa sasa tunaondoka hapa, sasa hatuwezi kuacha nyumba tukawaachia hivi hivi, tuzibomoe. Wakakubaliana wabomoe nyumba. Kumbe kubomoa nyumba ndio kuondoka. Kwa hiyo wakazibomoa nyumba zao kwa mikono yao wenyewe. Wa aidil mu'minina, na Waislamu walipoona wale Mayahudi wanabomoa nyumba, ngoja sasa ni sisi tuwaonyeshe. Na Waislamu wakawabomolea pia na hizo nyumba, wakasaidia wakabomoa nyumba zote za wale Mayahudi. Kwa hiyo ikawa safari yao imekamilika ya kuondoa. Fa'tabiru ya ulul albab, Mwenyezi Mungu mwisho kabisa anasema sasa nyie watu wenye akili zingatieni, Mwenyezi Mungu sio kitu ambacho kila mmoja anaweza akakichezea. Allah ana uwezo usiowezekana. Hawa watu wamepigwa tu kwa hofu, wamepigwa, wamepewa wasiwasi katika nafsi. Akiona katoto kadogo ka Islamu Yahudi huyo anakimbia, anaenda kubomoa nyumba yake. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, muallif anasema ar-ru'b ashaddu al-khawfi. Ru'ba maana yake ni hofu iliyokuwa kubwa. Yani kama unajua hofu, mtu kuogopa kitu, ukimwona simba unaogopa, basi ru'ba inazidi kuogopa kumwogopa simba. Ru'ba unapoona labda pengine mimi nina hofu, basi zaidi ya ile hofu inaitwa ru'ba. Kwa hiyo hicho ndicho alichokifanya Mwenyezi Mungu. Alimwambia ya Rasulullah, nenda kawapige vita wale. Kwa hiyo wakati maswahaba wanajiandaa kwenda kupiga vita, Mwenyezi Mungu akateremsha jeshi lake tu la wasiwasi, akawatilia wale Mayahudi. Si wamejigamba na nini, tuna pesa. Kwa hiyo baada ya kutiliwa wale Mayahudi ile kasheshe lile la hofu lile zito, wenyewe wakaanza kushika nyundo na kubomoa bomoa nyumba zao. Subhanallah, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, angalia hii adhabu iliyoipewa kwa kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kukhalifu makubaliano ambayo wamejiwekea. Kisha Mwenyezi Mungu kisha asema qala sallallahu alaihi wasallam nusiltu birru'bi masirati shahr. Yani Sheikh kaleta hii hadithi kudhihirisha kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam umepewa, umenusuliwa kuondolewa hofu sehemu ambayo mtu anaweza kwenda kwa mwezi mzima. Yani unaweza ukatoka hapa ukatembea kwa miguu mpaka sehemu ambayo ni mwendo wa mwezi mzima, wala usiogope wala usihofu chochote. Na hii ni katika zawadi tuliopewa ummati Muhammad. Wewe uone usiku wa manane mtu anaamka anaenda kujisaidia pengine zile sehemu za vijijini mbali kabisa kule, haogopi nyoka, haogopi simba, haogopi mdudu yoyote, anaingia alafu anarudi. Mtu anatoka sehemu anaenda giza kabisa, wala hana wasiwasi. Tusiodhani kwamba ni amani tuliokuwa nayo tu. Hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitoa kwa ummati Muhammad kwamba amenusuliwa, kuondolewa na kuondoshewa hofu ya mwendo wa mtu kwenda kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo hii ni zawadi ya ummati Muhammad. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi hiyo, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu angetupa fitna ya hofu, basi ingekuwa mtu kutoka katika nyumba yake kwenda dukani hawezi kufanya hivyo. Anaona kwamba ataliwa na nge, ataliwa na nyoka. Lakini pia ndugu zangu katika imani, hatuoni kwamba Mwenyezi Mungu katuwekea ngome ya wadudu wanaoishi porini wasitufikie. Nyoka anakuona kakimbia yeye, nge anakuona anakimbia, kuna matandu katika majumba linakuona linakimbia. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukinga. Na kila mwanadamu, nikiongeza hapa, kila mwanadamu amepewa malaika wa kumlinda. Kwa hiyo sidhani kwamba sijui nina huu ni ujumbe kwa wale watu wanaojifunga funga mahirizi, washirikina wale, kujifunga funga mahirizi, kuchanjwa chanjwa machale chale sijui za vidono, wenyewe wanaita vidono watu wa magharibi ya Tanzania, vidono. Yaani vidono ni machale ambayo mtu akikupiga upanga unadunda, alafu huyo huyo mganga amekuchanja hiyo chale anakuambia usile samaki, usile mchicha, usile kisamvu, vitu vya halali, alafu anakuharamishia. Yeye nani? Kwa ndugu zangu katika imani, tuna malaika wa kutulinda ambao wamepewa mamlaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tusijitie mauchafu, madawa mengine yamechanganywa na najisi, mkia wa sungura, mkia wa nguruwe, sijui utumbo wa nyoka, vitu ambavyo ni vya ajabu ambavyo ni najisi, ukiwa navyo katika mwili wako inawezekana hata swala zako zisikubaliwe. Kwa hiyo ushirikina ndugu zangu haujamwacha mtu salama. Tuendelee katika tafsiri yetu. Kisha Mwenyezi Mungu akataja kwamba wanabomoa nyumba zao kwa mikono yao na mikono ya waumini. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa akasema, fa'tabiru ya ulul albabi, asema zingatieni enyi watu wenye akili. Fa'tabiru ya ulul albabi, zingatieni enyi watu wenye akili, ya ulul absar, ambao mnafikiria kwamba hawa watu walipata majanga haya kwa sababu gani, ili tuweze na sisi kushikamana na dini, tushikamane na Uislamu, tumfuate Mwenyezi Mungu na tumfuate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema akasema, walaula an kataba Allahu alayhimul jalaa la'adhabahum fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar. Akaendelea kuwazungumzia Mayahudi wa Banu Nadhir, akasema laiti kama Mwenyezi Mungu asingewaandikia kwamba wakimbie waondoke katika mji wa Madina wakabaki katika ule mji wa Madina, basi Mwenyezi Mungu angewapa adhabu kubwa katika hii dunia, lakini siku ya kiyama pia wangekuwa ni watu wa motoni. Kwa hiyo hatusemi kwamba walisamehewa kwa hilo hawataingia, la, tunasema kama Mwenyezi Mungu angewabakiza katika mji wa Madina, lakini kwa sababu kawaondoa wakasafiri wakahama, bado adhabu ya moto kama hawajaingia katika Uislamu wanayo. Lakini adhabu hii ya duniani yatosha kuwa ni kuwahamisha. Adhabu hii ya duniani ni kuwahamisha na kuwapeleka huko waondoke katika mji wa Madina. Lakini kama watakufa na hawakuingia katika Uislamu watakuwa katika adhabu ya moto. Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza akasema, dhalika biannahum shaqu Allaha wa rasulahu wa man yushaqi Allaha fa inna Allaha shadidul iqab. Asema hayo yaliyowakuta Mayahudi miongoni mwa kupigwa vita na ikiwemo kubomoa nyumba zao na ikiwemo kuhamishwa kutoka katika maeneo yao ya kuishi walioyazoea, wakaweka vitega uchumi vyao. Haya yote umeyakuta kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza shaqullaha, sababu ya pili washaqur rasula. Sababu ya kwanza walitilia shaka sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Dhalika, hayo aliyowakuta liannahum shaqu llaha wa rasula, ni kwa sababu walimtilia shaka. Ai anasema shekhe hapa kwamba bisababi adawatihim lillahi wa rasuli, ni kwa sababu walimfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo baada ya kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio yakawakuta yale. Na hii ndugu zangu katika imani, kila siku tunasema haya sio tu kwa Mayahudi, hata wewe na mimi, iwapo kama tutamfanyia uadui Mwenyezi Mungu maana kumfanyia uadui Waislamu sio kuchukua bunduki na kupiga mbinguni huko alipo, sio kuchukua mshale ukaupiga huko aliko. Ni kupinga na kukataa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii tunayoisoma hapa. Kuna maamrisho ya kuifanya ibada, kuna maamrisho ya kukataza watu kufanya zinaa, kuna maamrisho ya watu kukataza watu kuiba, watu kula riba, Watu kuingia katika maasi. Yote haya ndugu zangu katika imani, unapoyapiga teke ukayaweka nyuma ya mgongo wako, maana yake umemfanyia uadui Mwenyezi Mungu. Pia katika aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye aliyekuja kutafsiri yaliyomo katika hii Qur'ani, akaja akaweka wazi yaliyomo katika Qur'ani, akatufafanulia yaliyomo katika Qur'ani. Leo hii mimi na wewe Waislamu tunaswali swala tano kila siku. Je, hizi swala tano tumefundishwa na nani? Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatoa zaka, kiwango cha kutoa zaka tumefundishwa na nani? Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunapoacha kumfuata Mtume tayari tumemfanyia uadui. Sasa haya si tu kwa Mayahudi wa Banu Nadhir, dhalika biannahum shaqu Allah wa rasula, kwamba ni ya kwao tu, na sisi pia yanatuhusu iwapo kama tutafanana nao, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atukinge na atunusuru. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waman yushaqi llaha, kisha amona hii ibara ya mwisho katika hii aya, yoyote hii ni amun. Waman yushaqi llaha, yoyote mwenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuadhibu adhabu kali. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kutaja, akarudi pia. Umeona aya hizi wanasema Qur'ani ni mathani, imetaja Mayahudi sababu ya kuadhibiwa kwao, ikaja ikatukumbusha sisi tusighafilike. Kisha Mwenyezi Mungu akarudi kwa Mayahudi wa Banu Nadhir akazungumza, asema ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'ima, hamkuikata ile mitende. Manake baada ile hofu kuzidi, walichukua mapanga wakaanza kukatakata ile mitende yao wenyewe Mayahudi wakiwa ushirikiana na Waislamu, wakaikata ile mitende kuwafukuza wa Mayahudi. Haya ni katika matukio ambayo yalitokea wakati wa Mtume ambayo subhanallah historia haitaacha kuyasema. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema ma qata'tum min linatin, hamkuikata mitende, au taraktumuha, au kuiacha qaima, ikiwa imesimama, ala usuliha, katika ile asili zake, fa biidhnillah, isipokuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, waliyukhzi alfasiqina, na ili kuwatia hasira na nyongo ziwapasuke makafiri, watu waovu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitaka watu wapate mateso na adhabu ni kuwafanya kwamba mitende yao wanayoipenda waikate. Na hii ndugu zangu katika imani, katika uchumi ulichokuwa nacho na kitegemea kija kuharibika na kuondoka na wewe mwenyewe ufukuzwe, yani inatia uchungu katika nafsi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipenda waadhibike na waumie zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wama afaa Allahu ala rasulihi minhum fama aujaftum alayhi min khailin wala rikab, yale ambayo mlioyapata katika mali baada ya kukimbia Mayahudi, si kwa nguvu zenu kwamba mlipigana vita na nini, sio kwa nguvu zenu. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu anampa utume yule anayemtaka, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Waislamu, hizi ni aya ambazo zilizokuja katika hii sura, aya za mwanzo kabisa, tukiwa tunaendelea na tafsiri yetu. Ndugu zangu katika imani, katika hii tafsiri ina faida nyingi. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza. Kitu cha kwanza ni kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili, ndugu zangu katika imani, tushikamane na Qur'ani na Sunna. Tofauti na hapo, tutaingia katika haya majanga walioyapata hawa Mayahudi wa Bani Nadhir. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi ili tuweze kushikamana na kuwa katika msimamo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika dini yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aithibitishe imani katika nafsi zetu. Tumwombe Allah Tabaraka wa Ta'ala atuhuishe katika Uislamu na atufishe katika Uislamu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu wale ndugu zetu waliotangulia, Mwenyezi Mungu awaingize peponi, awafutie madhambi yao, wazazi wetu na ndugu zetu na wote waliotutangulia katika Waislamu, Mwenyezi Mungu awasamehe. Tuwe pamoja katika kipindi kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.